Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Damn, bana ni aje, ni vipi? Uko fresh, uko poa? Of course, nadhani leo umeamka vyedi sana sana na tunakutana hapa hapa au vibana. So karibu kwenye trending story. Mimi ni Toseba Tanzania, nataka nikusimulie story ambayo zinatokea. Naona kwa kwanza pia kucheki kupitia kurasa zetu, of course Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kupitia Facebook hapa hapa au vibana. Tunafahamu wote sasa hivi kunakuwa na tour ambayo akiifanya Platinum Diamond kwa Tanzania nzima kuhusiana na Wasafi Bet, si ndio? Alianza Mwanza, yo akaja Dar es Salaam, of course akaenda mikoa kibao kibao ambayo yote anatangaza watu waendelee kubeti na kutengeneza pesa kupitia Wasafi Bet au vibana. Lakini kila sehemu kumekuwa na story tofauti na kila sehemu kumekuwa na ukarimu wake, vile ambavyo watu wanawaza kila ambacho mtu anakuwa nacho au vibana. Kumbuka Diamond ana mashabiki karibia kila engo ya dunia hii, so hata akienda sehemu gani basi atakuta na wanaye ambao always wanakuwa wanamkubali kwa kazi zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Juzi kati hapa alikuwa kwenye launch ya album ya ndugu yetu Barnaba Classic, ambapo humo ndani kuna track moko ambayo Diamond kashiriki na imekuwa ngoma kali sana mpaka sasa hivi iko trending. Ukiingia kwenye digital platform nyingi sana, ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana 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 for this weekend. So Diamond Platnumz ilikuwa ni zamu ya nyanda za juu kusini kule kwa kina Mwaki Mwake kule. Basi Mondi bwana, timu yake crew nzima, Mabantu, Young Lunya, of course, H Baba, yo Mwijaku, Zuchu na wengine kibao ambao wote ni wapo kwenye kazi ambayo inafanyika kupitia Wasafi Bet. So waliondoka pale mkoani Mbeya na kulikuwa na vibe ya kutosha. Of course, wapo washikaji ambao waliamini au walitamani kumwona Diamond mkoani Mbeya kwa sababu ni muda mrefu sasa alikuwa hajatua mkoani humo. Baada ya kutua kulikuwa na vitu kibao ambavyo watu wengine walikuwa maybe hawatamani kuviona, ukarimu wa watu wa Mbeya, jinsi ambavyo watu wa Mbeya wanampokea mgeni wao na jinsi ya watu wa Mbeya ambao wamejengea sifa. Of course Tanzania nzima kwamba ukienda Mbeya basi kuna ukarimu ambao unaupata pale Mbeya, ndicho ambacho Diamond alikipata. So kulikuwa na love ya kutosha, lakini pia sio love tu. Unajua Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo imebarikiwa sana of course kwa kilimo cha migomba, yeah, kakao pamoja na mpunga au vibana. Sasa Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao jana walishuhudia akikabidhiwa. Wao wanasema ukienda Mbeya basi huwezi kukosa kurudi na mchele. Basi Diamond alikabidhiwa mchele, of course, kitu ambacho kiliwafurahisha sana wana Mbeya. Lakini Diamond pia achana na hicho tu, Mbeya ni sehemu moja ambapo pia kuna ufugaji ule wa kienyeji kabisa, achana ule wa kisasa. So Diamond jana aliweza kupokea kuku pia ambayo alikabidhiwa. Lakini pia Mbeya ni sehemu moja ambapo watu wanalima sana mahindi na ndizi kama nilivyokuambia. Basi mkungu wa ndizi ambao Diamond jana aliupata pia ulipeleka onyesha love ambayo watu wa Mbeya wanayo. So Mondi imekuwa blessing sana kwa kupokea zawadi. Nadhani mkoa pekee ambao Zambia tukapokea zawadi nyingi sana kulinganisha na mikoa mingine yote ambayo inazunguka na Wasafi Bet. Of course, mimi ni Soba Tanzania, endelea kuenjoy. Ulimpokea Diamond kuja mkoani kwako, ulimpa zawadi gani? Endelea kufunguka na sisi hapa, alafu then inakuwa ni mchango tu. So subscribe, enjoy muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.